Unajua watu ni rahisi sana kushangaa kwamba da,
You know, people, it's very easy to be surprised that
Apostle Mwamposa
Mtume Mwamposa have accepted the cost to be used to build the place and people sit in.
amekubali gharama zitumike kujenga eneo watu wakae, gharama za mabilioni.
The cost of millions.
Hiyo ndio inafanya watu washike kichwa,
That is what make people hold their head.
lakini hiyo sio kitu cha kushangaa.
But that is not something to be amazed of.
Unatakiwa ushangae kwamba Yesu Kristo kwa damu yake ya thamani
You need to be amazed of that Jesus Christ, by his precious blood, have paid.
amelipa. Unashangaa viti.
You are amazed with chairs.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hello.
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 Najua wengi wanapoona huduma inapoendelea, kazi ya Mungu inatendeka,
I know many, when they see, as ministry continues, as the work of God is done, when they see it,
wanapoona tu, wanapoona hema, wanapoona TV, wanapoona mikutano,
when they see the tent, when they see TV, when they see crusades,
inasema hatujakombolewa wala kuokolewa
it's the Bible says, we are not redeemed neither saved
kwa gharama na thamani ya vitu vinavyoharibika
by the price or the cost of the things that are corrupted, the corrupted things.
viharibikavyo, bali tumenunuliwa, tumenunuliwa sio kwa dhahabu, sio kwa fedha inayoharibika kesho.
But we are bought, we are bought not by gold, not by money that can be corrupted tomorrow.
Tumenunuliwa kwa damu ya thamani.
We are bought by the blood, the precious blood.